Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na interview ya Ricardo Momo siku ya jana pale Wasafi. Jamaa bwana, kama nilivyokuambia, aliulizwa maswali mengi sana na yeye jamaa alijitahidi sana kuyajibu hayo maswali. Sasa moja kati ya kitu ambacho aliulizwa kuwa ni kuhusiana na maelewano ya familia ya Diamond Platnumz na Zuchu kwamba je, wana maelewano? Kwa sababu kuna hizo tuhuma kwamba Zuchu hapendwi na familia. Zuchu hatakwi na familia. Zuchu hapendi ukweni, anayependwa ni Aaliyah. Sasa jana kwenye kipindi hiki cha The Switch ambako Aaliyah pia alikuwepo pale, Ricardo Momo alimuuliza kuwa vipi, hebu tupa maelewano ya Zuchu na familia. Nyie kama familia mnaelewana na Zuchu? Na haya ndo alikuwa majibu ya Ricardo Momo.
Kwako uweze ku clear the air. Ni kweli kwamba Zuchu hana maelewano mazuri na familia ya Diamond?
Sifahamu mimi hilo.
Wewe ni mwanafamilia?
Mimi mbona naongea naye vizuri tu.
Okay. Haya maneno ambayo amekuwa anaongelewa mitandaoni wewe unazungumzia?
Mimi naongea naye vizuri. Hiyo ya mitandao tu. Mimi naongea naye vizuri tu.
Maelewano yako vizuri?
Vibaya mno.
Okay.
Ni vizuri. Bulbul. Ndio juzi mtu kula kwake hapo. Bulbul tu.
Okay. Kwa bado maelewano yako vizuri kabisa.
Vizuri tu. Unajua watu bana, utazoea tu kusema watu unajua wanaangalia separa gani pa kukutibulia tu maji, imadi uchafuko basi.
Okay.
Sasa ukiishi kwa ajili ya watu, utakosa furaha maisha yako yote dunia hii.
Okay.
Usiishi kwa ajili ya watu, ishi kwa ajili yako mwenyewe.
Na Tosi ni nani wa familia? Tosi ni nani wa familia?
Ni mdogo wetu wa familia.
Kuna jina ambalo aliitwa juzi na Diamond. I'm not sure kama ni sahihi kulitaja on air.
Ipi? Wadi ama?
Ehe, wa familia.
Sasa sisi watu wa matani tu. Yeah, hujui kasi watu wa matani hali.
Mimi sijui.
Sio
Mbona unamuingiza tena Lia?
Basi sasa ajue sisi muda mwingine waga tunataniaga sebleni, mimi na Tosi hapa anakuaga na kwenye corridor eh?
Wewe unapenda kumuita nani? Wewe unapenda kumuita nani?
Mwanangu huyo.
Jina lake unapenda kumuitaje?
Lia.
Lia. Kwako uweze, nataka kusikia kutoka kwako uweze ku clear the air. Ni kweli kwamba Zuchu hana maelewano mazuri na familia ya Diamond?
Sifahamu mimi hilo.
Wewe ni mwanafamilia?
Mimi mbona naongea naye vizuri tu.
Okay. Haya maneno ambayo amekuwa anaongelewa mitandaoni wewe unazungumzia?
Mimi naongea naye vizuri. Hiyo ya mitandao tu. Mimi naongea naye vizuri tu.
Maelewano yako vizuri?
Vibaya mno.
Okay.
Ni vizuri. Bulbul. Ndio juzi mtu kula kwake hapo. Bulbul tu.
Okay. Kwa bado maelewano yako vizuri kabisa.
Vizuri tu. Unajua watu bana, utazoea tu kusema watu unajua wanaangalia separa gani pa kukutibulia tu maji, imadi uchafuko basi.
Okay.
Sasa ukiishi kwa ajili ya watu, utakosa furaha maisha yako yote dunia hii.
Okay.
Usiishi kwa ajili ya watu, ishi kwa ajili yako mwenyewe.
Na Tosi ni nani wa familia? Tosi ni nani wa familia?
Ni mdogo wetu wa familia.
Kuna jina ambalo aliitwa juzi na Diamond. I'm not sure kama ni sahihi kulitaja on air.
Ipi? Wadi ama?
Ehe, wa familia.
Sasa sisi watu wa matani tu. Yeah, hujui kasi watu wa matani hali.
Mimi sijui.
Sio
Mbona unamuingiza tena Lia?
Basi sasa ajue sisi muda mwingine waga tunataniaga sebleni, mimi na Tosi hapa anakuaga na kwenye corridor eh?
Wewe unapenda kumuita nani? Wewe unapenda kumuita nani?
Mwanangu huyo.
Jina lake unapenda kumuitaje?
Lia.
Lia.
Maoni ya watu ni mengi. Maoni ya watu ni mengi hapa kwenye comment section. Huyu anasema Lia Ali anasema kimya, aongei kitu. Huyu anasema aibu anaona, aibu utaona wewe. Kwa sababu kwamba huyo wa miwani kama mchomelea mageti oh, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema acha makasiriko, umemzidi, amekuzidi hadi dhambi huyo dada. Huyu anasema kwa hiyo leo amekuja kufanya interview kuhusu Zuchu sio? Huyu anasema kuwa ni queen, anasema the queen herself ako busy na miradi yake ya biashara. Anasema kwamba ndio maana wako busy kumwongelea. Anasema kwamba thank you shem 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 kwa niaba ya Zuchu. Huyu anasema kuwa si ndio hapo sasa hawana jipya hawa, watongelea nini kwa mfano? Huyu anasema kwamba hata wasimpende sie tunampenda sana Zuhura, msanii wetu pendwa. Huyu anasema wewe na nani? Huyu anasema wewe na mimi. Huyu anasema kwamba sema wewe sio wote. Asema wewe sio wote bwana. Usitujumuishe humo.
Huyu anasema mbona kama kuna kaunafiki kanaendelea hapa. Huyu anasema kwamba sio kaunafiki, sio kama, bali ni wanafiki. Huyu anasema kabisa kwanza kwamba hebu mpumzisheni Zuchu wetu jamani kaa. Huyu anasema yani Zuchu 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 ampumzishe jamani kaa. Huyu anasema yani kila siku. Huyu anasema kwamba undugu wa kujuana ukubwani ni shida. Ukasa kwamba ukisha kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz huwezi kupumzishwa. Huyu anasema kwamba huyo Aaliyah mbona yuko kimya hivyo. Huyu anasema kwamba haya muhusu ya Mpemba. Huyu anasema kakausha kimya kwa sababu kwamba aseme ili mumlisha maneno. Huyu anasema Zuchu kaweka emoji ya makopa. Huyu anasema wanataka wamponde ndo wafurahi. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba hawakutegemea Ricardo Momo atajibu kuwa wanaelewana na familia. Huyu anasema kwani Ami alitegemea jibu gani? Huyu anasema alitegemea Li, sio Lia. Huyu akaja akasema kumbe kwamba anasemaje huyu? Anasema kumbe wanavotanianaga na Aaliyah anakuwepo. Huyu anasema kwamba si wanafanya kazi pamoja. Huyu anasema this guy is fine bwana. Huyu akaja akasema mbona Lee huna swali? Aaliyah amekosa confidence kabisa. Huyu anasema Aaliyah mnafiki sana. Anasema kwamba kuna kitu hakipo sawa but ni familia. Huyu anasema kwamba tuondoke na hilo cheko la Aaliyah. Momo anamuita Lia. Huyu akaja akasema anaitwa Lee, mbona hachangii mada? Kwa sababu kwamba mbona muongoza kipindi hana maswali Aaliyah. Kwa sababu kwamba Aaliyah anavotikisa kichwa kama yeye sio chanzo. Huyu anasema kwamba kwa hiyo point ni Zuchu tu ama? Huyu anasema kwamba achaneni na Zuchu bwana. Mbona hivyo? Wewe Miguel umetumwa sio bure. Huyu anasema Aaliyah mnafiki sana kwa sababu kwamba huyo Mwarabu wa kuchovya hapo na miwani yake kama mtu vile anavyosikiliza kwa makini kigagula. Huyu anasema hebu komentini, hebu mkomeni Zuchu bwana, kwani huyu hawezi ongelea mke wake. Anasema Zuchu uko zake bize, nyie kazi zenu kumzungumzia. Anasema kwamba mliachiwa ndugu yenu, bado amchoki tu kumfuatilia Zuchu. Huyu anasema kwamba mbona anamuingizia tena Aaliyah, anamuingizia tena Aaliyah, kwani yeye mwanafamilia. Huyu anasema kwamba Abigail leo umeboa sana. Sasa hayo maswali gani mbele ya umma? Unamuuliza hivyo hata kama ni kweli hawezi sema lolote lile. Sio poa kabisa. Kwani lazima kumuuliza maswali ya Zuchu au vipi? Hata kama kuna mabaya alishawahi kumfanyia, hata huyo Ricardo Momo hawezi kusema. Kiufupi umeboa sana Abigail. Akaja akasema hiyo familia hata aje mwanamke wa aina gani watamzodoa tu. Anasema wote wana roho mbaya, walizona kwamba roho mbaya walizonazo labda aje malaika kutoka mbinguni.